Mtazamaji bwana, baada ya ZUCHU kusemwa na Mwijaku kwamba arudi studio, nitakuwekea hiyo audio huko baadaye. Bwana Zuchu naye pia amekuja kumjibu Mwijaku kwa vijembe. Yaani Zuchu bwana, kuna hii video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na katika hii video bwana ameonyesha kuna audio ambayo alikuwa Zuchu kama vile anaireact. Kuna audio ambayo kuna mtu alikuwa anaimba, ila anataka kuimba tu, kuna mtu anamsifia kwa Kiarabu. Sasa hiyo audio ambayo Zuchu ameitumia katika Insta story yake ameiandikia ujumbe hapa juu, ambapo huu ujumbe bwana unasomeka kwamba bwana, ukienda na Mwijaku kwenye show awe ndo chawa wako, alafu kisha kaka emoji hapo za kucheka. Bwana, hii inamaanisha kwamba bwana, ukienda na Mwijaku kwenye show yako bwana, lazima atakusifia kinafiki, atakusapoti kinafiki, kwani ndiyo michongo yake. Hili ni jambo ambalo kama vile Zuchu alikuwa anamaanisha kwa hii video ambayo ameiposti katika Insta story yake pale juu.
يا حبيبي.
Yeah, so hiyo ndio audio ambayo Zuchu ameiweka. Kuna bidada alikuwa anataka kuimba tu akisema ya habibi, kuna mtu anakuja anaanza kumsifia ya mkali na vitu vingine kama hivyo, kwamba hizo ndo tabia za Mwijaku ukienda naye kwenye show akiwa kama chawa wako. So hii bwana ameposti Zuchu mara tu baada ya Mwijaku jana kuposti kuhusiana na issue ya wimbo mpya wa remix ambao amefanya Zuchu na IBRAAH. Mwijaku bwana amedai kwamba inatakiwa warudi tena studio, Zuchu hajaimba vizuri. Sasa hapa bwana, kutokana na hiki alichokuja kukiposti leo Zuchu bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, utani huu wa Zuchu naomba Mwijaku asije akauona, maana ameongelewa yeye mtupu humo. Uchawa ni moja ya aina ya upambe ulioibuliwa na Baba Levo na Mwijaku, ambapo walikuwa ni kama wapambe wa wasanii kuwapa sifa na baadaye wanaokota chochote kitu. Na sasa hivi baada ya Mwijaku kulalamika kuwa Zuchu kwenye nyimbo aliyoshirikiana na IBRAAH hajatenda haki na arudi tena studio, kwa mujibu wa Zuchu yamekuwa ni tofauti sana baada ya kuposti video hiyo. Majibu ya Zuchu yamekuwa ni tofauti baada ya kupostiwa video hiyo. Akiwa ameambatanisha na ujumbe unaosema kwamba ukienda na Mwijaku kwenye show awe ndo chawa wako, na video hiyo ikisikika sauti ya mtu akiwa anaimba na mpambe wake wakiwa wanashabikia kwa nguvu kama anavyofanyaga Mwijaku. So peji mbalimbali bwana hapa zimeripoti ikionyesha kwamba vile bwana Zuchu na Mwijaku bwana wamekuwa na utani. Sasa Zuchu naye pia amekuja kumjibu Mwijaku kwa utani. Kama unavyoelewa kwamba bwana kupata kolabo na Zuchu sio jambo jepesi. Wasanii wengi sana wanajua, yani ni kitu ambacho kinafahamika vizuri kabisa kwamba kibongobongo wasanii hawa wa Bongo Flava kupata kolabo na msanii yoyote yule kutoka WCB huaga sio jambo jepesi, huaga ni kipengele. Lakini IBRAAH bwana amebahatika kutoa ngoma kali ambayo inakwenda kwa jina la Uhakika. Baada ya ngoma hiyo kupokelewa vizuri kutrend, ni kwamba Zuchu amekubali kufanya remix ya ngoma hiyo na IBRAAH. Kutokana na mafanikio na ubora wa nyimbo hiyo, Zuchu amekunjua roho na tayari remix imeshatoka na watu wameipokea vizuri sana, huku verse ya Zuchu ikiwa inasifiwa kweli kweli humo ndani. Lakini kwa upande wa Mwijaku bwana, mambo yamekuwa kidogo tofauti, kwani yeye Mwijaku anasema kwamba ni mbovu, inabidi wakarudie tena waifute huko YouTube wakarudie tena, vinginevyo yeye ndo atapanda, yeye ndo ataamua kuifuta hiyo ngoma YouTube, kama the way ambavyo ngoma ya Mbosso ilivyofutwa na yule msanii mwingine.
Hapana Zuchu, hapana, sijakuzoea hivi Zuchu, sijakuzoea hivi. Hapana, rudi studio, umeharibu nyimbo, umeharibu nyimbo Zuchu. Hapana, sijakuzoea hivi Zuchu, rudi studio Zuchu. Na naamini ungeweza kufanya vizuri zaidi kwenye hii nyimbo, ungefanya vizuri zaidi. IBRAAH, kaa na Zuchu arudi studio. Zuchu ninayemjua, hapana, eti mapenzi kwenye moja na mbili, hapana. Sijaipenda sauti uliyoweka hapa Zuchu, na kuamini unajua kuimba Zuchu, lakini kwenye hii hujaitendea haki nyimbo ya IBRAAH. Bado nyimbo ya IBRAAH ni kubwa kuliko remix. Rudi studio Zuchu, rudini studio. IBRAAH, toa wimbo YouTube, Toa kote ulipoposti, rudi studio, mwambie Zuchu arudi studio. Mkikataa kurudi studio, na iripoti nyimbo itolewe, na iripoti, kwa sababu mmoja kati ya maandishi ambayo miandiko aliochukua Zuchu ni miandiko yangu. Kwa hiyo Zuchu, rudi studio, sijakuzoea hivi Zuchu, we ni mkali Zuchu. Oho, umeme umekatika. Ah, Zuchu rudi studio bwana. Ah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hayo ndo maoni ya Mwijaku, na hapa kuna peji kadhaa zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho ambacho Mwijaku amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna peji wamekuja wameandika kwamba Mwijaku ametoa maoni yake kuhusiana na remix ya Uhakika ya IBRAAH na Zuchu na kumtaka Zuchu arudi tena studio kuimba wimbo huo kwa sababu ameuharibu. Kwamba kupata kolabu na msanii wa WCB sio jambo ambalo linawezekanaga kiurahisi rahisi, lakini kutokana na ukubwa wa ngoma hii ambayo IBRAAH ameifanya ni kwamba moja kwa moja imempa guaranteed win ya kufanya remix na Zuchu. So mpaka tunapozungumza sasa hivi tayari ngoma imeshaachiwa kwa hewa, page mbalimbali zimesha ripoti, wadau wamekuwa excited, watu wameisifia tayari, tumeisikiliza na kusema ule ukweli, Zuchu bwana ni mmoja kati ya wanadada ambao wana uandishi mzuri mno hapa Tanzania. Bwana, ngoma hii nimeisikiliza mara tatu tokea ilivyotoka na mashairi ambayo ameyaweka Zuchu humu ndani bwana yanasisimua kweli kweli, yani lazima upate goosebumps. Sasa kwa mujibu wa wadau tayari tumekutana na comment nyingi sana, watu wakiwa wanaisifia ngoma hii jinsi ambavyo Zuchu ameonyesha, yani ni kama vile ameiboresha. Tunajua kwamba kuna remix nyingine ambazo waga zikifanyika waga kama vile zinashusha ngoma, ngoma inadorola kidogo, lakini kwa hii hapa iliyofanyika na Zuchu ni moja kati ya remix bora kabisa, na watu sasa hivi wameshaanza kurequest kupata music video ya hiyo remix ya Uhakika kati ya IBRAAH na Zuchu. Bwana Zuchu bwana, kwa kifupi ni kwamba ameonyesha umahiri wake jinsi gani ambavyo yeye amekwiva katika suala zima la uandishi, na obviously nadhani kila mtu ambaye ni shabiki wa Zuchu atakuwa proud na kile ambacho Zuchu amefanya katika hii ngoma. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya hii ngoma kuachiwa huko katika platforms mbalimbali, na anaweza kukwambia ukweli tu ni kwamba bwana, ngoma ya Mbosso ambayo inakwenda kwa jina la DJ sasa imepata mshindani rasmi. Kiukweli ni kwamba hii ngoma inaonekana kabisa dhahiri shahiri kwamba itasumbua sana ndani ya mwezi huu hapa wa sita.